Sikumbuki vizuri, lakini hakuna dini ilikuwa hapo.
Nikuulize tu kwa ufupi, mtu ambaye hana dini anaitwaje?
Mtu mkafiri mkora.
Mkafiri mkora. Kwa hiyo nasema mtu ambaye hana dini ni mkafiri mkora, sio?
Ndivyo.
Kwa hiyo namaanisha Adam na wale watu wa kwanza walikuwa ni makafiri wakora.
Nadhani ni hivyo kwa sababu hao ndio walituleta kwa dhambi hizi ambazo tuko nazo.
Ay. Okay, mwalimu, nisomee Qur'ani 2:213. Unadhani ni hivyo, lakini ile dhana yako si kweli. Kuna mafundisho ya Mungu ambayo mafundisho hayo yanampatia Adam dini. Qur'ani 2:213. Sikiliza hapo taratibu tu mzee, usikie.
Mzima.
Wakati huu akisema anawacha amani, alikuwa anafanyaje?
Alikuwa anapaa mbinguni.
Alikuwa anapaa. Kumbe akipaa anasema anawacha nini?
Amani.
Kwa Kizungu anawacha nini?
Peace.
Kwa Kiarabu? Ukiona anacheka inamaanisha ameelewa. Rafiki yangu mzuri huyu. Yaani ameelewa vizuri. Akaona hapa nikitamka hapa leo ndio naangusha sasa dini. Ni vizuri na kuelewa wewe tamka.
Mwalimu anaendelea kusema sawa sawa.
Okay.
Mtu wa tatu ana mama hana baba. Nani huyu? Yesu. Mtu wa mwisho ako na baba na mama, ni mimi na wewe.
Kwa hivyo sasa itabidi tuseme Yesu ni mwana wa Roho Mtakatifu, tusiseme Yesu ni mwana wa Mungu. Ama
Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Hayo yote usemayo,
Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Kusoma tu. Si lazima ukuwe Muislamu, nataka tu usome. Haya basi sikiliza. Hapa watu wa boda. Rafiki yangu pale, njoo njoo. Wewe. Wewe tu. Mimi nimeona tu nikupatie kitabu pia ufaidike. Maanake nina hiyo moja imebaki, sitaki nirudishe. Njoo tu hapa rafiki yangu. Rafiki yangu mzuri, mtu mzuri sana. Nilipouliza yeye anapenda dini yake akajitambulisha na hakuogopa. Kwa hiyo na mimi pia nampatia zawadi. Habari rafiki yangu kwanza. Naitwa nani? Usiogope Mike. Wewe unaficha jina yako. Iko mtu anakudai. Utafuta na polisi. Mbona unaficha jina?
mwalimu,
Unaitwa nani?
ndugu yetu anasema ako na haraka kidogo.
Unaitwa?
Mr. Koech.
Haya, Musa Koech. Haya, acha nikupe kitabu. Nenda pale pia kidogo. Hebu niongee basi na yeye dakika moja. Huyo hapa. Hebu mpatie rafiki yangu. Mwalimu, nitafutie vitabu kadhaa, nataka kupatia rafiki zangu pale. Tafutie vitabu kama 5. Rafiki yangu, hebu nikumbushe jina.
Naitwa Charles.
Unaitwa Charles. Kuna swali ambayo nimekuuliza ikani interest kidogo. Nikasema nizungumze na wewe. Kwa sababu nimekuuliza maswali mawili. Kwanza nikakuuliza Muhammad ni nani? Nilitaka kujua kama uko na general knowledge. Kwa sababu mimi katika kutembea nimetembea Kenya, kuna kitu nimegundua. Watu wengi sana hawamjui Muhammad ni nani. Yaani hawajui kabisa. Na nikafurahi kidogo umejua, hata kama ndio hivyo lakini umejua na ukasema ni kiongozi wa Uislamu. Nikakuuliza ya pili, na Yesu ni nani, ukasema ni kiongozi wa Ukristo. Lakini ningependa kuambia kitu kimoja. Hii nini naelekea sana. Sijui tungeweka hivi kidogo ndio isipik. Ona Sheikh Hassan, iangalize hivi kidogo ili isipik. Kuna jambo ambalo ningependa kukuambia. Muhammad yeye ni nabii wa Mungu. Ushapata vizuri? Hebu shika mic.
Nishapata.
Umepata vizuri eh? Ni nabii wa Mungu na ametumwa kwa watu. Sawa? Umenipata vizuri?
Nimekupata.
Ehe. Na useme kiongozi wa Waislamu.
Ukisema kiongozi wa Uislamu inakuwa makosa, kwa sababu Uislamu haikuanzishwa na Muhammad. Unaona, Uislamu imeanza hata kabla ya Muhammad kuzaliwa. Muhammad hajakuja katika ulimwengu huu, lakini Uislamu uko. Hii nafikiri mic ya mzee hapa ndio iko na shida. Haizime hiyo. Hiyo ndio ina shida hiyo. Ona sasa. Usielekeze hii, ndio ina pick. Elekeza hivi kidogo. Hapo hivyo. Ushaona eh? Yeye ni nabii yeye ni nabii ametumwa kwa watu wote. Uislamu umeanza hata kabla ya Muhammad. Mfano kulikuwa kuna Adam. Adam si unamjua?
Namjua
Adam unamjuaje?
Adam na wale walituleta kwa dhambi hii ya dunia.
Tuseme mtu wa kwanza.
Ndio.
Ndio sisi tukaitwa wana wa Adam.
Ndio.
Asante. Huyo Adam si alikuja kwa dunia hii? Sio?
Alikuja.
Ndio sisi tukapata kuzaliwa.
Ndivyo.
Huyu Adam unaonaje habari zake? Anaweza kuwa na dini ama hakuwa na dini?
Dini iko imekuja.
Dini kuwa imekuja. Kwa hiyo unamaanisha Adam hawakuwa na dini.
Sikumbuki vizuri, lakini hakuna dini ilikuwa hapo.
Nikuulize tu kwa ufupi, mtu ambaye hana dini anaitwaje?
Mtu mkafiri mkora.
Mkafiri mkora.
Mwalimu, kaka anasema Adam ni yule aliyetuleta katika dhambi ya kwanza kabisa.
Ndio. Tutakuja hapo, hata nitakupatia uongelee hapo. Kwa hiyo nasema mtu ambaye hana dini ni mkafiri mkora, sio?
Ndivyo.
Kwa hiyo namaanisha Adam na wale watu wa kwanza walikuwa ni makafiri wakora.
Nadhani ni hivyo kwa sababu hao ndio walituleta kwa dhambi hizi ambazo tuko nazo.
Ay. Okay, mwalimu, nisomee Qur'ani 2:213. Unadhani ni hivyo, lakini ile dhana yako si kweli. Kuna mafundisho ya Mungu ambayo mafundisho hayo yanampatia Adam dini. Qur'ani 2:213. Sikiliza hapo taratibu tu mzee, usikie. 2:213.
2:213 inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Twende.
Watu wote walikuwa wa dini moja
Watu wote walikuwa wa dini moja ya haki.
ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam.
Nani? Haya, mpe huyo. Kumbe Adam alikuja duniani na dini ya haki kweli?
Kweli.
Kama alikuja na dini ya haki duniani, inamaanisha alikuwa na dini kweli.
Alikuwa na dini.
Asante. Na pia watu wake walikuwa na dini kweli.
Ni kweli.
Hiyo dini ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam duniani, wewe ukiangalia mzee unaweza fikiria ni gani kwa mawazo yako?
Hiyo dini sasa, jina ya kanisa ndio sijui.
Ehe, hiyo dini ya haki hujui, sio?
Ndio.
Aha. Je, nikikuonesha utaifuata?
Bila shaka.
Asante. Umesema bila shaka.
Ndio.
Ehe. Mwalimu 3:19 Qur'ani. Mzee anasema akijua hiyo dini ya haki aliyokuja naye Nabii Adam bila shaka ataifuata. 3:19 Qur'ani.
Mwalimu, kabla ya kusoma hiyo aya tungetembea 42:13 kwanza, au tuende moja kwa moja?
Naam. Ndio. Twende moja kwa moja.
Inasema Bismillahirrahmanirrahim, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Naam. Twende. Bila shaka dini ya haki ni gani? Hebu mpe.
Anayo.
Kumbe hiyo dini ya haki inaitwaje?
Ni Kiislamu.
Allah. Kwa hiyo kumbe Adam alikuja duniani na dini ya haki, na jina ya dini hiyo ya haki ni Uislamu, si ni kweli?
Ni kweli.
Wewe ukasema ukijua dini hiyo ya haki bila shaka utaifuata, si ni kweli?
Ni kweli.
Kwa hiyo tayari uko tayari kufuata Uislamu, si ni kweli?
Sasa hivi.
Si sahi. Sasa umesema bila shaka mbele ya watu na umesikia. Sasa kwa ufupi pointi yangu ni nini? Pointi yangu ni hii kwamba Muhammad sio kiongozi wa Waislamu. Waislamu ni watu.
Uislamu ni dini. Uislamu ilikuwa kabla ya Muhammad, isipokuwa tu wakati wake yeye ndio wa kwanza akafundisha watu, lakini kabla ya Uislamu, kabla ya Muhammad, Uislamu huko. Ushanipata vizuri?
Nimekupata.
Asante. Wewe unaamini Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja.
Mungu ni mmoja. Huyu Mungu ameleta manabii kweli?
Ni kweli.
Unaweza nitajia manabii wawili watatu? Mimi naona wewe mtu wa Mungu, unayewajua wewe.
Kuna Abrahamu,
Abrahamu ni nabii, asante.
kuna Musa,
Musa ni nabii, asante sana.
alafu pia kuna Jakobo.
Kuna Yakobo ni nabii, asante sana.
Niendelee kusema?
Hiyo pia imetosha. Huyu Ibrahimu, huyu Yakobo, huyu Musa ni manabii, si ni kweli?
Ni kweli.
Na Mungu ni wangapi?
Mmoja.
Mmoja. Huyu Mungu mmoja anaweza tuma Yakobo na dini tofauti, atume Musa na dini tofauti, atume Ibrahimu na dini tofauti, atume Yesu na dini tofauti. Inawezekana?
Inawezekana.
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 Wewe uone hapo Mungu atakuwa anachanganya watu.
Umesema sasa nabii anaweza tumwa na dini tofauti.
Yaani atumwe na dini yake, ule mwingine atumwe na dini yake, na ule mwingine atumwe na dini yake, na Mungu ni mmoja. Inaingia akili
Inaingia bila shaka.
kweli? Kwa maandiko ama kwa mazungumzo kavu?
Si kwa mazungumzo vile tumezungumza.
Oh, kwa mazungumzo inaingia akili kama Mungu anaweza tuma manabii tofauti tofauti na dini tofauti tofauti, si ni kweli?
Ni kweli.
Haya, kwa maandiko inakubali kwamba Mungu anaweza tumana manabii tofauti na dini tofauti tofauti. Kwa maandiko sasa, tuache akili.
Kwa maandiko sasa kwenye Biblia ama kwenye Qurani?
Kokote, kwa Qur'ani, kwa Biblia
Iko.
iko. Okay, unaweza nisaidia na usaidie pia watu wa Mungu, kwa sababu mimi naona kama haiwezekani. Ati mwalimu ni mmoja kwa shule afundishe mathematics, afundishe mtoto mmoja 1 + 1 is 2, achukue mtoto mwingine amwambie 1 + 1 is 3, achukue mtoto mwingine amwambie 1 + 1 is 4. Wewe mwalimu utamwonaje?
Ni swali ngumu bwana.
Unaona eh? Ni ngumu sana, kwa sababu wewe mwalimu utaona labda hajielewi. Sasa unaonaje kwa Mungu atume manabii tofauti tofauti na dini tofauti tofauti? Huyo Mungu utakuwaje hapo?
Swali ngumu tena hilo.
Ngumu tena. Wacha maandiko tusaidie, unaonaje?
Tuendelee kwenye.
Efeso 4:4. Tuangalie. Efeso 4:4. Jamani, tunaongea taratibu na kama kuna mtu ataona mimi nimeteleza. Efeso 4:4. Twende. 4:4 Efeso.
4 wa Efeso.
Ndio.
Wa Efeso.
4:4. Jamani, alafu kama kuna mtu angependa kutufundisha mawili matatu, naomba aje pale, aketi pale tuzungumze maneno ya Mungu. Twende mwalimu, Efeso 4:4.
Mwalimu ndio anaiangalia hapa.
Haya, iko kule kwa barua za Paulo kutoka Galatia gani? Kule ndio nakutana na Efeso 4:4. Tusikie namna inavyosema. Efeso 4:4. Twende.
Tito.
Haya.
Haya, Waefeso
4:4.
4:4 inasema
Ndio.
Mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu, Bwana mmoja, imani.
Mwili mmoja, roho mmoja. Ndio. Bwana mmoja. Enda naye hivyo, stima ikipotea na sisi tunatulia, ikirudi tunaendelea. Najua mvua imenyesha leo, lazima kuwe na shida. Sasa mpatie rafiki yangu mic pale. Rafiki yangu, tumesomea katika kitabu Mungu mmoja, imani ni moja, sio?
Ndio.
Mwili ni mmoja, sio? Ni kweli si kweli?
Ni kweli.
Imani ikiwa ni moja, dini itakuwa ni ngapi?
Moja tu.
Itakuwa ni moja. Kwa hiyo kama Mungu ni mmoja na imani ni moja, inamaanisha dini ya Mungu ni ngapi?
Soko moja.
Inapaswa kuwa ni moja. Kwa hiyo hata kama ametuma Daudi, akatuma Yesu, akatuma Musa, akatuma Ibrahim, lazima atawatuma na dini ngapi?
Moja.
Ehe, ushanipata vizuri? Kwa hiyo kwa maandiko inaonyesha kama Mungu ametuma manabii wote na dini moja. Si ni kweli?
Ni kweli.
Hiyo dini hiyo unaijua ni gani?
Ni Kiislamu na Kikristo.
Ni Kiislamu na asante.
Kikristo.
Kwangu mimi ni Muislamu na kitabu yangu inanifundisha imani ambayo ametumwa naye moja ni Kiislamu. Mwalimu, nisomee sasa ile 42:13. Mimi ni Muislamu, kitabu yangu ni Qur'ani na imenifundisha hiyo dini moja kwamba ni Uislamu. Ushahidi Qur'ani 42:13. Twende.
42:13 inasema, Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio. Twende.
Amekupeni sheria ya dini ile ile
Ya amekupeni sheria ya dini ile ile. Twende.
aliyomuhusia Nuhu
Dini hiyo amemuhusia Nuhu,
na tuliyokufunulia wewe
na dini hiyo amefunuliwa Muhammad nani, na pia amehusia Ibrahimu, na Musa amehusia, na Yesu pia amehusia
Ibrahimu na Musa na Isa, kwamba simamisheni dini
kwamba msimamishe dini
wala msifarikiane kwayo.
mpe. Kumbe katika Uislamu wote wameambiwa kwamba wasimamishe dini gapi?
Moja.
Na dini hiyo ni ya Muhammad, sawa?
Ndio.
Na ndio dini ya Yesu, sawa?
Ndio.
Dini ya Muhammad ni gani?
Ni Kiislamu.
Kwa hiyo inamaanisha pia Musa alikuwa ni nini?
Niko Muislamu.
Muislamu. Kwa hiyo katika Qur'ani inanionyesha dini moja hiyo ni Uislamu. Wewe ukasema ni mbili, ni Uislamu na pia ni Ukristo. Upande wangu nimetoa ushahidi kwamba dini hiyo ni Uislamu. Wewe una shahidi kwa kitabu yako kwamba dini hiyo ni Ukristo pia? Uko nayo? Ili Waislamu hapa tuko wengi tukufuate. Hao wote unaona Waislamu. Una ushahidi mahali?
Sina ushahidi.
Una ushahidi. Kwa hiyo ukitaka vizuri rafiki yangu kuwa Muislamu ndio dini ya manabii na inafundisha mambo mengi mazuri. Wewe umegusia kitu kwamba Adam ameleta dhambi katika ulimwengu, si ni kweli?
Ni kweli.
Ndio imani yako. Sasa wacha nikuite mwalimu kidogo mzungumze naye hiyo maneno. Sasa mimi kama Adam ameleta dhambi kwa sisi wanadamu sijui kama ameleta. Wacha mwalimu kidogo aongee na wewe dakika 5 tusikie naye pia vile vile atatufundisha nini. Na kama kuna mtu ambaye kwamba angependa kujua Uislamu na ako na maswali kuhusu Uislamu, kwa nini mwende chooni na maji? Kwa nini mfanye hivi? Kwa nini mfanye vile? Tuko hapa kuuliza ni bure na pia majibu ni bure. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Haya, wa alaikum salam wa rahmatullah. Mpatie ndugu yangu. Ndugu yangu nakusalimia, amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Hiyo pia nawe.
Mimi nafurahi sana. Wewe ni mtu ambaye umekamilika na ni gentleman. Unaona hii gari?
Nimeona.
Hapo kwenye ubavu tuchukue kinyesi. Unajua kinyesi?
Na kufahamu, nafahamu kinyesi.
Uchafu. Hiyo kinyesi tupake pale kwenye hiyo gari sehemu ngapi?
Mbili.
Mimi nipakie huko nyuma, wewe upakie huko mbele. Mimi nichukue maji kwangu nioshe, wewe kule kwako uchukue karatasi upanguse. Wapi kutakuwa kusafi?
Ni mahali pa maji.
Pale mahali pameoshwa na maji kutakuwa safi. Pale mahali imepanguswa,
Patabakia chafu hapo.
una hakika?
Na hakika.
Sisi Waislamu tukienda choo tunatumia maji, tunaosha. Je, nyinyi wenzetu
Tunatumia tishu.
mnapangusa?
Ndio.
Panapooshwa na panapopanguswa wapi kunakuwa safi?
Panapooshwa.
Ina maana kwetu kunakuwa safi
Bila shaka.
na kwenu
Ni safi lakini si safi sana.
ni safi, lakini si safi sana. Kuanzia leo utakuwa kwenda na maji, msee rafiki yangu, sawa?
Sawa.
Jifundishe kwenda na maji.
Sasa angalia choo, unaweka sabuni unaosha kabisa pale, unapiga deki, choo kinakuwa safi, si ndio? Ile mkono unapangusia, ukitoka hapa nje kuna ile sinki kuna sabuni, unaosha ile mkono na sabuni, si ndio? Lakini pale mahali imetoka uchafu umepangusa, bado usafi haujakamilika. Si ni kweli? Maandiko matakatifu, Biblia na Qur'ani zinasema watu waende na maji. Sawa eh?
Sawa.
Swala ya Maria unaijua?
Najua lakini si yote.
Hebu ile kichache unajua, hebu usome. Salamu Maria,
Umejaa neema,
umejaa neema,
Bwana yu nawe,
Bwana yu nawe,
umebarikiwa kuliko wanawake wote,
umebarikiwa kuliko wanawake wote,
na Yesu mzao wa tumbo lako umebarikiwa.
na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu.
Maria mtakatifu, mama wa Mungu.
Najua tu mpaka hapo.
Ati Maria mtakatifu mama wa nani?
Mungu.
Kwa hiyo Mungu ana mama. Kati ya mama na Mungu aliyezaliwa, nani mtakatifu?
Ni Mungu.
Mama aliyezaa Mungu.
Ai, ni ngumu hapo tena.
Ili kitu kizaliwe kaka, si lazima kikae tumboni
Bila shaka.
miezi 9. Kwa hiyo ina maana Mungu alikaa tumboni miezi mingapi?
9.
Alikaa tumboni kwa nani?
Maria.
Wakati Mungu yuko tumboni, Maria alikuwa anaabudu.
Alikuwa anaabudu.
Anaabudu nani?
Mungu.
Aliyekuwa wapi? Yaani kaka, kuna vitu ambavyo akili haikubali. Wewe kwa wewe mwenyewe kakaangu vile huko, wewe unaamini Mungu anaweza kuzaliwa?
Hakuzaliwa.
Mimi na wewe kabla hatuja kuja duniani Mungu yupo. Si ni kweli?
Kweli.
Kabla Maria, Josefu kuja duniani Mungu
Alikuwa.
Sasa alikujaje tumboni kwa Mariamu, akazaliwa Mungu, akatairiwa, akavishwa nguo za kitoto Mungu huyo, akachapwa mijeledi, Mungu akasulubiwa msalabani, Mungu akafa. Inawezekana?
Ai, ngumu tena hii.
Ndugu yangu
Gumu hiyo.
sasa sikiliza baba. Hebu mwalimu,
Mwalimu.
mimi nataka nione mikono ya Waislamu uwanjani. Kama wewe ni Muislamu, naomba mkono wako juu. Muislamu yeyote pale ulipo, inua mkono wako. Asante sana. Haya, mkono chini. Mkristo yeyote, naomba mkono wake juu, maana kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri. Asante sana, mbarikiwe. Naona kuna mzee wangu anafurahia sana pale. Baba yangu ubarikiwe, wewe rika la mzazi wangu, ubarikiwe sana. Karibuni sana kwenye mkutano. Niko na ndugu yangu hapa, mwalimu. Huyo mzee mpe zawadi ya kitabu bwana. Vitabu viko hapa.
Kweli, njoo njoo. Na ule pia njoo hapa.
Mpatie baba.
Wewe pia. Wewe tu kuja. Na mzee pia nakaribisha sana. Usikae mbali, keti hapa.
Karibu mzee kwenye kiti.
Karibu hapa.
Wapalipo na wazee. Kijana, njoo tuagane basi.
Paribike.
Tunaagana tu kwa microphone.
Huyu kaka nimemwona ametokea kule. Nikaona anataka kutufundisha kidogo imani.
Haya.
Kwa hiyo pia nampe zawadi.
Zawadi pia. Naomba niagane na ndugu yangu. Kwa imani yetu sisi Waislamu kaka, Mungu hajaonekana, haonekani, ataonekana siku za mwisho. Yaani wakati wa kiyama tumeshamaliza, hukumu imeisha, uko zawadi ya watu wa ufalme wa mbinguni, wale walioingia mahali pema ndio watapata zawadi hizo. Lakini tangu dunia kuumbwa mpaka sasa Mungu hajaonekana. Mungu hazaliwi. Kuanzia leo hiyo imani ifute. Mungu amezaliwa. Mungu anazaliwa.
Hebu mpe babangu, hebu naomba ujifundishe kwa mzee. Watu wazima wana busara. Kidogo usitoke kaka, sikiliza tu mzee wetu. Habari yako baba?
Mzuri sana.
Habari ya nyumbani?
Safi sana.
Mimi naitwa Juma.
Mimi naitwa Michael,
Mimi ni kijana wako, usinipeleke mbio, twende polepole. Mimi ni Muislamu, na wewe?
ni Mkristo
Wa kanisa gani mzee wangu?
Katoliki.
Katoliki. Karibu sana kwenye mkutano wetu.
Asante.
Unauonaje mkutano wetu?
Ni mzuri sana na nimpendesha.
Ni mzuri sana. Asante sana. Pengine uko na swali ungependa kutuuliza vijana wako?
Nataka tu niwapongeze sababu ya kuwa hapa, na ni mzuri kuwa wazi na kueleza.
Naam. Asante. Ni kweli. Na sisi tufurahi kwa pongezi yako. Pengine una lolote ungependa kuzungumza ama tuendelee?
Tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Tuko pamoja kwa mahubiri, na ni vyema na ni haki kuwa pamoja na sisi.
Sasa naomba utufundishe, huyu Yesu ni nani baba?
Kulingana na mimi,
Ndio.
Yesu ni Mungu, ni Mungu.
Asante sana. Yesu ni Mungu.
Kweli.
Na mimi sikupingi wala sikuungi mkono, lakini naomba uendelee kunieleza Yesu ni Mungu vipi? Kwa sababu mimi na wewe tumeumbwa, si ni kweli? Si ni kweli babangu?
Ndio.
Mimi na wewe ni viumbe ya Mungu.
Ya Mungu. Yeah.
Sasa haya sawa, kama mimi na wewe ni viumbe wa Mungu, na umetuambia Mungu ni nani?
Yaani Mungu ni moja tu, nasema Mungu ni moja.
Mungu ni mmoja, ambaye umetuambia ni nani?
Ndio. Yesu ni mwana wa Mungu.
Niwajulishe tena, si Mungu.
Hapana, yaani si Mungu.
Waislamu mko wapi? Siku zote tukiwaambia imani ya ndugu zetu haina mpangilio. Nyinyi labda mnaona tunakosea, lakini mzee, saa hii umekaa pale umetuambia Yesu ni nani? Ni Mungu. Saa hii umegeuza ni mwana wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo Yesu si Mungu.
Ni Mungu, nasema hivi.
Yesu ni Mungu.
Yes.
Na tena ni mwana wa
Nafikiri kulingana na
Biblia.
yaani Biblia.
Aya gani? Tusaidie.
Mwanzo kwa angalia Yohana ya kwanza.
Yohana wa kwanza.
Tadi anzia kwanza hapo.
Haya, mwalimu msomee mzee wetu.
Haya, Yohana 1:1.
Soma.
Hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ni hiyo.
Ni hivyo.
Rudia andiko mwalimu.
Ni hiyo, hata mzee amefurahi sana.
Hapo mwanzo
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
ndiyo. Haya, mpe. Hapo mwanzo kulikuweko na neno. Sawa baba?
Ndio.
Naye neno alikuwa kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa hiyo wakati neno yuko, Mungu pia yuko.
Ndio.
Neno akawa kwa nani?
Kwa Mungu.
Na huyu neno naye akawa nani?
Mungu.
Wanakuwa wangapi?
Vile.
Wawili.
Si wawili, sio yote ni moja ama?
Hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuwa kwa nani?
Yes. Yeah. Kwa Mungu.
Naye neno alikuwa nani?
Mungu wawili.
Wangapi? Je, Mungu ni wawili?
Lakini ni moja.
Sawa kabisa. Mimi sitaki nikupinge. Hebu mpe mwalimu mike. Mwalimu 17:3 inasemaje?
Naam. Yohana. Na uzima wa milele ndiyo huu,
Msomee mzee andiko aliangalie.
Liangalie vizuri mzee, useme unajua mimi na Roho Mtakatifu anyway. Huwa na nikiambia hivi Roho Mtakatifu ananiambia. Alafu mimi nasoma. Inasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Sawa. Haya, mpe. Aya inasema ili mimi na wewe tupate uzima wa milele, kwanza wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemfanyaje?
Ulimtuma
Kwa hiyo Yesu alitumwa na nani?
na Mungu.
Kwa hiyo kuna Mungu na Yesu.
Ni kweli.
Anayetumwa na Mungu anaitwaje?
Anaitwa Kristo.
Musa alitumwa na nani?
Na Kristo.
Musa unamjua?
Musa, namjua Musa.
Alikuwa ni nabii wa nani?
Alikuwa nabii kwanza ni nabii ya Yesu, ya Kristo.
Si Mungu.
Asi Mungu.
Kwa hiyo Musa alitumwa na Yesu.
Ni kweli.
Daudi
Ni kweli alitumwa pia na Kristo.
na nani? Kwa hivyo Mungu, Musa na Daudi wote walitumwa na Yesu.
Ni kweli.
Anayetuma manabii huwa ni nani?
Huwa ni Kristo.
Huwa ni Mungu.
Ni Mungu ya
Kwa vile Yesu ni Mungu, akawatuma mitume.
watume yake.
Sawa kabisa. Niko na wewe. Mungu anakufa?
Hakuna.
Eh? Mungu anakufa?
Akufi.
Mungu hafi? Una hakika?
Kukufa aje?
Umeambiwa unaitwa nani mzee?
Anaitwa Michael.
Michael. Baba yako yuko?
Hayuko.
Alifanyaje?
Alifariki.
Je, Mungu anafariki? Mzee Michael, hebu tusaidie. Mimi baba yangu alikufa, sitamuona tena.
Kweli hata mimi.
Sasa je, Mungu anakufa kama hivi alivyokufa baba?
Sasa sitaki kusema hapo.
Yesu alikufa
Yesu alikufa na akafufuka, lakini
kabla hajakufuka alikuwa maiti.
ndio
Sawa eh?
alikuwa sasa
Mwalimu, hiyo maiki inagonga sana jamani.
kweli alikufa na akafufuka.
Kabla hajakufufuka alikuwa maiti,
Ndio.
akazikwa. Alikaa kaburini siku ngapi?
Tatu.
Siku tatu. Dunia iliendeshwa na nani?
Na Mungu
Yupi? Na Mungu amekufa, amezikwa. Yaani shida ni nini? Shida yangu ni moja tu baba mimi. Yesu alipokuwa duniani aliabudu.
alikuwa anafundisha.
Aliabudu Mungu.
Aliabudu Mungu na kwa wakati wote alikuwa anaabudu Mungu na hata kushauriana na yeye.
Anaabudu Mungu yupi wakati Mungu ni yeye?
Ni yeye Mungu alikuwa anaabudu Mungu yake na ndio huyo.
Yupi? Na umetuambia Mungu ni Yesu.
Nimesema ni mwana ya Mungu, yani.
Mwalimu, hebu mpe huyu kaka.
Kaka.
Kaka, habari yako?
Mzuri.
Majina kamili?
Jackson.
Jackson.
Yeah.
Mimi ni Muislamu, na wewe?
Mkristo
Wa kanisa gani?
outreach, lakini ni Mkristo mchanga yani.
Yaani Mkristo mchanga.
Yeah.
Unamwamini Bwana Yesu?
Kabisa.
Pengine uko na swali ungetuuliza.
Sina swali kwa sababu nimekuja kuwasikiza.
Asante. Mzee anasema Yesu ni Mungu. Wewe unasemaje?
Yesu si Mungu, lakini Yesu ni mwana wa Mungu.
Yesu si Mungu, lakini ni mwana
Wa Mungu.
wa Mungu kivipi?
Tunaweza sema ni mwana wa Mungu kwa ajili sisi katika Biblia inasema yeye alizaliwa kupitia yani bila, yani wanasema
Bila baba.
bila baba,
Neno tu likasemwa iwe mimba na ikawa.
ikawa mimba,
Sawa kabisa. Akazaliwa Yesu.
akazaliwa Yesu.
Je, aliyezaa Yesu ni Mungu ama ni Mariamu?
Ni Mariamu.
Mariamu ni Mungu.
Mariamu si Mungu,
Mariamu akimuona Yesu anamuitaje?
mwanawe
Yesu akimuona Mariamu?
mama
Kwa hiyo Yesu mwana wa,
Mariamu.
kwa sababu Mungu haonekani. Sawa.
Hivyo
Mwalimu
Naam.
1:26 Luka, twende baba.
1:26 Luka.
Yaani mwalimu, leo siku ya kwanza tunakwenda pole pole, hatuna vifua sisi.
Ndio. 1:26.
Inasemaje?
Inasema mwezi wa sita.
Mwalimu, taratibu baba, twende.
Naam. Haya. Mwezi wa sita, Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya,
Jackson, mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya. Kwa nani?
jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu, wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariam.
Ndiyo. Twende. Sana.
Akaingia nyumbani kwake akasema,
Malaika akaingia nyumbani kwa Mariamu akasema nini?
Salaam uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Twende. Endelea.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Endelea.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Neema gani?
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume,
Tazama, utachukua mimba, utamzaa mtoto mwanamume, jina lake utamwita Yesu.
na jina lake utamwita Yesu.
Mpe Jackson. Tuko pamoja eh?
pamoja,
Malaika anaenda kwa Mariamu, anamwambia utachukua mimba, utamzaa mtoto mwanamume, jina lake utamuita Yesu. Sawa eh?
sawa.
Mpe endelee 34.
Inaendelea kusema 34. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili?
Mwalimu polepole.
Mariamu akamwambia malaika,
Mariamu Jackson, Mariamu anamuuliza malaika,
litakuwaje neno hili?
nitabebaje mimba mimi?
Maana sijui mume.
Hakuna mwanaume aliyeniingilia.
Malaika akajibu akamwambia,
Malaika anamwambia Mariamu,
Roho Mtakatifu atakujulia juu yako.
tena rudia,
Roho Mtakatifu atakujilia juu yako,
Roho Mtakatifu atakujilia juu yako Mariamu.
na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Mpe Jackson.
Yes.
Mariamu anaambiwa na malaika, ili upate mimba Roho Mtakatifu atakuja juu yako. Sawa?
Yeah.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakuja juu ya nani?
Maria
Roho Mtakatifu akiwa juu, Mariamu anakuwa wapi?
chini
Wanamtafuta nani wale?
wanamtafuta Yesu,
Baada ya Roho Mtakatifu kuondoka, Mariamu alibeba nini?
mimba,
Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ama kwa uwezo wa Mungu?
uwezo wa Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu ni Mungu.
Kuna uwezekano Mungu alitoa hiyo Roho Mtakatifu. Hawajasema Yusufu alikaa
Very good. Yusufu hayumo.
Hayumo.
Pointi yangu namaanisha hivi, Mimba ya Yesu hata sisi Waislamu tunakubali ni kwa uwezo wa Roho Amri ya Mungu, inama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun.
Ya Roho Mtakatifu.
Malaika alitumwa akaingia nyumbani kwa Mariamu, kwa Qur'ani akasema nini? Inama ana rasulu rabbiki liahaba laki ghulaman zakiya, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Kwa hivyo inamaanisha tunakubaliana ya kwamba Yesu hakuzaliwa na mwanadamu, si ndivyo?
Yesu alizaliwa na mwanadamu. Kwani Mariamu si mwanadamu?
No. Babake, yani babake. Maana
Yesu ana baba. Unajua wanadamu tuko wangapi? Wanadamu tuko wanne. Kuna yule ambaye hana baba wala hana mama, Adamu huyu, sawa?
Sawa.
Adamu hana baba wala hana nani? Hana mama. Wa pili ako na baba peke yake, hana mama. Nani huyu? Eve, Hawa, alitoka kwa Adamu peke yake, sawa?
Sawa.
Mtu wa tatu ana mama hana baba. Nani huyu? Yesu. Mtu wa mwisho ako na baba na mama, ni mimi na wewe.
Kwa hivyo sasa itabidi tuseme Yesu ni mwana wa Roho Mtakatifu, tusiseme Yesu ni mwana wa Mungu. Ama
Hayo yote usemayo hamna. Yesu mwana wa Mungu hamna andiko kwenye Biblia linasema wewe Yesu ni mwanangu, hamna. Ni maneno ya watu tu, wala hamna andiko inasema Yesu ni mwana wa Roho Mtakatifu, hamna. Sitaki niongeze wala nipunguze. Maiki jamani, maiki
Ni yako, songa huko kidogo pale nyuma.
hapa nyuma eh?
Wewe unaelekea hii. Hapo.
Haya, nimesonga kwa mama hapa.
Upande huu huko yani.
Haya,
Karibu pale Hasani yuko basi hapo.
umenielewa ndugu yangu?
naelewa
Sasa mahali pana makosa. Yesu ni mwana wa Mariamu. Mimi naomba nipate aya yeyote aje anionyeshe wapi andiko Mungu anasema wewe Yesu ni mwanangu. Hamna kwenye Biblia.
hamna, ndio, lakini kulingana na venye Mungu alituma malaika aje akamweleza Maria, hiyo ni thibitisho ya kuonyesha ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu, kwa sababu hana baba, lakini ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Sawa? Kwani
Anaweza kuwa alimpa kimiujiza
nikuulize, Adamu ni uwezo wa nani kuumbwa?
kwa Mungu.
Ana baba?
Hana baba.
Ana mama?
Baba ni Mwenyezi Mungu.
Huyu ambaye hana baba wala mama na huyu mwenye mama, nani zaidi?
Kama ni hana baba.
Umenielewa eh?
Ya, nimekuelewa.
Kwa hiyo Adamu anastahili kuwa mwana wa Mungu zaidi hata kuliko Yesu, kwa sababu hana baba wala mama. Kwa nini hamuiti Adamu mwana wa Mungu?
Tunamuita kwa sababu hata huu ulimwengu uliumbwa na Mwenyezi Mungu na tunaita ni ulimwengu ni wa Mwenyezi Mungu. Sasa kwa mfano dunia. So yeye kulingana na venye yeye alisema, akamtuma malaika akamwambia nenda.
Ni kweli alituma malaika, lakini kumtuma malaika imaanishi kuwa anayezaliwa ni mwana wa Mungu. Maana Mungu hazai, Mungu anaumba. Kweli Yesu alipokuwa tumboni kwa Mariamu, nani alimuumba? Si ni Mungu?
Ni Mungu.
Mungu ni muumbaji, sio mzaaji. Sawa?
Sawa sawa.
Sasa huyo mwenzako hapo anasema Yesu ndio Mungu mwenyewe hasa. Hebu mpe maiki. Mzee, Yesu si ni Mungu?
Yes. Sasa nimesema si kulingana na vile nimeona hata vile tuko nimesema Yesu ni mwana wa Mungu.
Ngawa Yesu ana baba. Ana baba.
Kweli.
So Yesu ana baba.
Kwa hiyo kuanzia leo ukiinuka hapo ujue Yesu si Mungu, sawa?
Ni kweli.
Ni nani?
Mwana wa Mungu.
Bado hapo nina matatizo na nyinyi. Lakini naomba niwaulize. Hebu mpe Jackson. Jackson.
Yes.
Yesu duniani alikuwa na dini?
Hakuwa na dini.
Asante. Mzee, Yesu hakuwa na dini?
Yesu hakuwa na dini sababu alikuwa anahubiri. Hakuwa na dini. Alikuwa anahubiria watu.
Hiyo swali ya kwanza. Haya, mpe Jackson. Wewe unaamini Yesu hakuwa na dini?
Hakuwa na dini.
Kabisa.
Kwa upande wangu naamini hakuwa na dini.
Asiyekuwa na dini anaitwaje?
Anaitwa kafiri.
Kwa hiyo Yesu ni
Yesu hatuwezi sema ni kafiri kwa sababu Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu.
Tumeondoka kwa mwana wa Mungu. Yesu anasema hivi 14:6 Yohana, mpe mwalimu.
Mwalimu, hii mzuri hii. Timotheo wa kwanza 4:1.
Haya, soma.
Katika siku za mwisho watu wengi watamwasi Kristo na dini yake.
Sana. Siku za mwisho watu watamuasi Bwana Yesu na nini?
Dini yake
Kwa hiyo Yesu alikuwa na nini?
na dini.
Inaitwaje?
Kwa hapo sijajua. Mimi ni Kristo mchanga yani.
Sasa angalia Jackson, mimi pia sijajua. Naomba tuulize Biblia. Biblia ikisema dini ya Yesu ilikuwa ya Uhindi, tutaenda huko, sawa?
Sawa.
Biblia ikisema Yesu alikuwa mtu Kristo, utanikaribisha?
Nitakukaribisha.
Tena mimi najua kuimba. Mimi najua kuimba sana. Jackson, nyimbo moja inasema, jiunge na walevi ulewe pombe, sema lete moja moto moja baridi, chungulia dirishani hakuna mtu, washa sigara yako uvute haraka, nunua peremende uondoe harufu, macho ya nani nauliza ni makali sana, macho macho ya Bwana. Tunatoa jina tena wale kina dada Jane pale mbele mbele. Mzee, si ni hivyo?
Si hivyo.
Si hivyo?
Si hivyo.
Haya, mpe Jackson nimkaribishie mwalimu hapa. Jackson,
Yes.
Yesu duniani dini alikuwa nayo, sawa?
Nitakubali nikisikia yeah.
Ukifikia Asante sana. Wewe Jumapili unaabudu wapi?
Naabudu kanisani.
Kanisani, eh? Haya, mimi naabudu msikitini, sawa?
Sawa.
Tumchukue Yesu tumweke hapa, tumfuate, sawa? 14:6 Yohana, mpe mwalimu.
14:6. 4:16 inasema hivi: Yesu akarudi kwa nguvu za Roho.
14:6. 14:6.
14:6 Yohana. Haya, Yohana 14:6 inasema hivi: Yesu akamwambia, mimi ndimi njia
Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima, ila mpe ndugu yangu.
na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba kwa njia ya mimi.
Unaliamini andiko hilo?
Mtu haji kwa Baba.
Ila kwa njia ya mimi.
Nikurudishe nyuma kidogo.
Na nitakurudisha nyuma zaidi, ukiniregesha na mimi nakurudisha
Yesu akasema mtu haji
kwa Baba kwa njia ya mimi.
ila. Sasa mbona akasema Baba na tulisema Yesu hana baba?
Aha. Mwalimu, ngoja kabla kuingia huko ulikouliza, mpe maiki kwanza.
Ndiyo mwalimu.
Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, sawa?
Ya
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya nani?
yake Yesu Kristo.
Aliposema hivyo alimaanisha alale chini tumkanyage,
Hapana.
tufuate nini?
Njia.
Mafundisho yake, sawa?
Sawa.
Ukiyafuata mafundisho ya Yesu umeifuata njia ya kwenda kwa nani?
Kwa Baba.
4:16 Luka.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Sana. Ndio. Haya, mpe mzee. Yesu kila siku ya Sabato anayo nyumba anayoingia kufanya ibada, sawa? Nyumba gani?
Sabato.
Mwalimu mwambie.
Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi.
Nyumba gani?
Sinagogi.
Ndio nyumba tabia ya Yesu alikuwa akiingia huko, sawa? Kwa hiyo mimi na wewe kama tunampenda lazima na sisi tuingie wapi?
Sinagogi.
Unalijua? Unajua sinagogi ni nini?
Sinagogi ni pahali pa kuabudu.
Panaitwaje?
Ndio hiyo sinagogi.
Sinagogi ni Kiebrania. Je, Kiswahili?
Hapo ndio sijui Kiebrania.
Biblia inasemaje mwalimu sinagogi? Biblia hiyo hapo.
Oh, Kiswahili hujui, mimi najua sinagogi.
Ni nini?
Inasema msikiti. Ndio hiyo hapa.
Hebu Jackson soma mwenyewe asiongeze huyo mwalimu. Mpe maiki Jackson. Imeandikwaje baba?
Kasema msikiti. Msikiti wa Wayahudi. Kasema msikiti wa Wayahudi.
Kwa hiyo sinagogi ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Kwa hiyo Wayahudi walijenga nini? Ngoja mzee. Wayahudi walijenga nini?
Msikiti.
Yesu akafanyaje?
Akaenda.
Kila mara anaenda msikitini, si ndio?
Ndio.
Wanaoingia msikitini ni watu wa dini gani?
Waislamu.
Kwa hiyo Yesu alikuwa ni
Muislamu.
kuanzia leo unatakiwa na wewe uwe nani?
Ninaweza kubali kwa sababu huenda Yesu alikuwa Muislamu kwa ajili labda baba yake alikuwa Muislamu, kwa hiyo wakati akiwa mtoto, lakini maybe alipokuwa mkubwa basi ndiposa
Akawa Mkristo.
akaenda kuanzisha dini nyingine.
Mwalimu, kwani akienda sinagogi alikuwa mtoto au mtu mzima?
Mwalimu, njoo msaidie, njoo mwalimu uzungumze na ndugu yangu.
Acha janja.
Hata kupatie mwalimu huyu akuelimishe zaidi.
Haya. Rafiki yangu wewe ni mjanja sana. Unasema oh, huyu karibu pale rafiki yangu. Nenda mpatie pale mic, naona amefurahia mkutano. Ako na swali. Yaani wewe unasema akiwa mdogo alikuwa anaenda msikiti, akiwa mtu mzima akaingia wapi? Mpe mic.
Akatengeza dini yake.
Alitengeza ingine? Hakutengeza ingine. Hakuwaitengeza. Haya, mpatie huyu wa mwisho nimsikilize.
Acha mzee anapokea simu kwanza.
Wanapokea simu. Rafiki yangu habari gani?
Salama.
Unaitwa nani?
Ninaitwa Abdul Karim.
Muislamu?
Sana.
Nafikiri Mkristo. Basi patia wale wazee wetu. Na Mkristo gani kwa pengine na mafundisho moja mbili hapa? Angependa kufundisha na nataka nipatie nafasi pale. Hebu patie ule mzee.
Anayo.
Huyu, wewe.
Anayo.
Hebu nikuulize swali. Wakati mwalimu akisoma mimi ndiye njia ya kweli ya uzima, mtu endi kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Nikaona umefurahia sana ukauliza swali, ukauliza huyu baba ni nani, si ndio?
Ndio.
Kwani unafikiri huyu baba ni nani?
Nafikiri baba ni Mungu kwake.
Si umepata, kumbe unajua. Baba ni Mungu. Kwa hiyo akisema kwamba mtu haendi kwa Baba ila kwa njia ya mimi, anamaanisha Mungu haendi kwa Mungu, mtu haendi kwa Mungu ila kumpitia nani?
Yeye.
Yesu. Na moja katika mafundisho ya kumpitia Yesu mwalimu ametufundisha ni kwamba Yesu alikuwa anaenda kwa msikiti, kweli?
Kweli.
Kwa hiyo ukitaka kumfuata na wewe uende wapi?
Msikiti.
Na ili uende msikiti itabidi uwe dini gani?
Muislamu.
Kuanzia saa ngapi? Ha?
Hebu sema hivi, sema ashhadu. Sema tu ukimaliza alafu nakwambia maana yake.
Ashhadu an la
An la, ndio unakuwa Muislamu hivyo.
bado bado bado
Bado eh?
bado.
Sasa uko na swali kwa Waislamu rafiki yangu? Swali lolote. Ile tumemaliza ya baba, ya mwana imeisha, ya msikiti imeisha. Sasa nataka uulize swali moja kwa sababu tangu saa ile naona tunakuhoji. Na wewe niliona ulikuwa na furaha ukija pale. Naamini kuna swali uko nayo yako umejibebea. Hebu tuulize.
Sasa chenye mimi nitauliza,
Ndio.
tumeelewana kwamba mkasema Yesu alikuwa Muislamu, na mimi nikawa nimesema kuna uwezekano kwa sababu hata kuna kuaga na Mkristo mwisho unasikia baadaye alienda kwa Uislamu, na pia kuna Waislamu ambao walienda kwa kanisa. So Yesu alipokuwa kwa hiyo wakati alikuwa na miaka ngapi? Kwa sababu hatujaelewa venye mmenieleza ya kwamba Yesu alikuwa Muislamu na alikuwa anaenda msikitini. Kwa hivyo mimi nikasema huenda alifuata baba yake akiwa mtoto, alipofika miaka 18 akaanza dini. Kwa hivyo hamjanieleza alianza dini akiwa na alianza Uislamu akiwa na miaka fulani mpaka ikafika kiwango fulani, sijasikia mkitaja hapo. So hiyo ndio ningependa kujua na niweze kuelewa.
Asante, umeongea vizuri. Kwanza jambo moja ningependa ujue. Hii mafundisho, Yesu akiingia sinagogi alikuwa mtu mzima. Yesu akifanya ministry, akifanya kazi ya Mungu alifanya kwa miaka ngapi?
Tatu.
3 akiwa mtu mzima. Pale akiingia kwa sinagogi hakuingia akiwa mtoto, aliingia akiwa mtu mzima. Kwa hiyo Uislamu yake tangu utoto mpaka utu uzima. Uislamu ni neno ya Kiswahili ya Kiarabu, sawa? Ukisema Islam ni Arabic name, sawa? Iko na maana yake. Maana yake kwa kizungu ni peace, sawa?
Sawa.
Kwa Kiswahili ni amani. Kwa hiyo ukisikia huyu ni Muislamu, maana yake huyu ni mtu wa amani. Sijui ushanielewa.
Umekuelewa?
Kwa hiyo ukisema Islam ama Muislam unakusudia kwa jina ya Kiarabu, lakini Kiswahili ni amani. Sasa tumuulize Yesu, hii dini yake ya amani, je, ni akiwa mtoto ama akiwa mtu mzima? Yohana 14:27. Wewe angalia hapo habari mzito ambayo hujawahi sikia. Leo nakufundisha free of charge. Mafundisho hayopati kwengine utapata hapa free. Hii hata tulipishi tuition fees. Hiyo unapata bure kabisa.
10 na ngapi?
14:27 Yohana.
27 Yohana anasema 27
Ndio. Angalia Uislamu wa Yesu. Alafu sasa wewe mwenyewe uamue. Mimi sijakulazimisha kuwa Muislamu, but tunaongea tu kama watu wazima tuelewane. Ukiona mazuri rafiki yangu unafuata, ukiona staki ni free. Kwanza Kenya ni pali pazuri. Ukitaka hata kuabudu kiti hakuna mtu atakuuliza.
inasema amani na waachieni.
Ndio. Mpe huyo. Nani anasema anatuachia amani?
Yesu
Yesu akiwa mtu mzima ama mtoto?
akiwa mtu mzima
Wakati huu akisema anaacha amani, alikuwa anafanyaje?
alikuwa anapaa mbinguni.
Alikuwa anapaa. Kumbe akipaa anasema anaacha nini?
Amani,
Kwa kizungu anaacha nini?
peace.
Kwa Kiarabu? Ukiona anacheka inamaanisha ameelewa. Rafiki yangu mzuri huyu. Yaani ameelewa vizuri. Akaona hapa nikitamka hapa leo ndio naangusha sasa dini. Ni vizuri na kuelewa huwezi tamka.
Mwalimu anaendelea kusema haya,
Imetosha mwalimu. Kwa hiyo akipaa yeye alikuwa ni mtu wa Muislamu, na akipaa akasema kabisa mimi naachieni Uislamu. Sasa huyu Kristo umetoa wapi rafiki yangu? Umetoa wapi? Tuongea tu pole pole. Wewe ulitoa wapi? Kama yeye ameacha Uislamu akienda, kwa nini unakuwa Mkristo? Hapo lazima ujiulize, si ni kweli?
Hapo aliwacha amani kwa sisi, si ati Waislamu peke yake.
Ndio. Anasema anaacha amani, Kizungu peace, Kiarabu Islam.
Hata
I'm leaving Islam behind. I'm going but I'm leaving you with Islam.
yeah, lakini ni hivyo, but wakati alikuwa na paa, hata wakati sisi tunasema amani awe na nyinyi, yani amani awe nanyi.
Asante. Ukisema amani iwe nanyi ni Kiswahili, si ni kweli? Kizungu
Be with peace.
peace will be with you.
Yeah.
Kiarabu
Ni hivyo tu.
Kiarabu assalam Alaikum. Nani wanasalimiana hivyo?
Waislamu
Oh, kumbe Yesu alikuwa ni
mmoja wao, lakini hata
Yesu alikuwa mmoja wao. Hebu nikuulize swali tu rahisi. Mimi nimevaa nguo gani?
Kanzu.
Kanzu. Na Yesu yeye ukiangalia ile movie, hata kama si kweli ama ni kweli, wale wamechukua movie wenyewe wanajua. Unajua wazungu watu wa ajabu wanapiganga research. Inaonyesha amevaa nini?
Kanzu.
Kama watu gani?
Waislamu.
Kwa hiyo alikuwa ni,
alikuwa, najua alikuwa Mwislamu, tunaweza kusema alikuwa Mwislamu pia.
umeona eh? Kwa hiyo evidence 999 zinaonyesha Yesu alikuwa Muislamu. Mama yake si anaitwa Mariamu?
Ndio.
Asante.
Na najua dini yenu ya Kiislamu ilipata inaangaliana na yetu, inaenda pamoja.
Nienda pamoja.
Inaenda pamoja, ni kama alikuwa mapacha. Ndio.
Katika baadhi ya mambo tunakubaliana, lakini kuna baadhi ya mambo hatukubaliani. Mfano, hebu mpe mic. Ngoja kidogo, kuna kitu important ameongea na kupatia, mpatie mic kidogo. Mimi nakubaliana na wewe, kuna mambo tunaenda pamoja.
Kabisa.
Mfano, Muislamu anaamini kuna Mungu, si ni kweli?
Ni kweli.
Na Mkristo anaamini kuna nani?
Kuna Mungu.
Tunaenda pamoja. Muislamu anaamini mtu wa kwanza ni Adam, si ni kweli?
Ni Adam.
Na Mkristo anaamini mtu wa kwanza ni nani? Adam, si ni kweli? Mzungu anasema mtu wa kwanza ni nani? Nyani. Si ishaelewana? Si unaona eh?
Iko.
Waislamu wanakubali Ibrahimu ni nabii wa nani?
Ya Mungu.
Na Wakristo wanakubali Ibrahimu nabii wa nani?
Hata Elisha.
Wakristo wanakubali Elija nabii wa nani?
Ya Mungu.
Na Waislamu wanakubali Elija nabii wa nani?
Ya Mungu.
Unaona tunakubaliana?
Sina
Musa, ngoja, Musa alipewa Taurati ya kupewa. Na Waislamu wanakubali Musa alipewa Taurati. Kwa hiyo kuna mambo mengi tunakubaliana, lakini kuna baadhi ya mambo hatukubaliani. Mfano, Mungu ni wangapi?
Hapo ndio tunajua ni tatu.
Nyinyi mnajua ni tatu. Na Waislamu wanajua Mungu ni wangapi?
Moja.
Tayari tumeanza kufanyaje?
Kwenda kando.
Asante. Musa alipopewa sheria na Mungu, Mungu alimwambia Musa, usiwe na miungu mingine ila nani?
Ya Mungu.
Ambaye ni ngapi?
Moja.
Na Waislamu wakabaki wakisema Mungu ni wangapi?
Moja.
Nyinyi mkakuja mkasema Mungu ni wangapi?
Tatu.
Walioharibu ni nani?
Maandiko.
Hamna maandiko hapo, ni nyinyi. Usihepe ukaweka kwa maandiko, nyinyi ndio mmeharibu maneno. Ndio nikakwambia baadhi ya maneno hatukubaliani, lakini kwa mengi tunakubaliana.
Na kweli ni kama Muhammad na Yesu ilikuwa kitu kimoja, sijui mlitengana, tulitengania wapi?
Muhammad ni mtume wa Mungu na Yesu ni mtume wa Mungu. Waislamu wanakubali Musa, wanakubali Daudi, wanakubali Ibrahimu, wanakubali Yesu. Sawa?
Yeah.
Sisi hatuna shida na tunakubali Muhammad. Sawa? Nyinyi sasa mnamkubali Musa kweli?
Ni kweli.
Mnakubali Ibrahimu kweli? Mnakubali Musa kweli?
Elisha ni kweli.
Mnamkubali Yesu kweli? Mnamkubali Elisha kweli? Lakini mnamkataa nani? Muhammad. Si ni kweli?
Lakini hatukatai Muhammad ndio una kabisa ya Yesu ya Mungu.
Unakubali Muhammad ni mtume wa nani? Muhammad mtume ya Mungu.
Asante.
Hivi mzee, unaweza ingia kanisani ukasema kanisani kwamba Muhammad ni nabii wa Mungu, kanisa wakakubali?
Si ndio watakubali?
Kanisa gani rafiki yangu?
Mwalimu, hebu msikize huyu bwana anasemaje huyu.
Haya, mpe. The only big problem kwamba sisi tunakubali mitume yote, lakini sasa nyinyi mnabagua Muhammad, sijui kwa nini. Muhammad ni mtume wa Mungu na ana mafundisho mazuri na mafundisho yake na Yesu anakubaliana. Hao ni mandugu, mafundisho yao ni same, hawapingani. Lakini sisi wenyewe ndio huwa tunapingana kwa maandiko. Rafiki yangu, nasikia uko na maneno, dakika 5 twende. Tunaenda kusali.
Mimi nitakurudisha nyuma kidogo, ingalau nitakurudisha nyuma kidogo kwa ajili ambapo mlisema Yesu alivaa mavazi kama ya dini ya Kiislamu.
Ndio. Ndio.
Nitakurudisha nyuma ujue hata kuna Legio Maria ambayo wanavaa kanzu.
Ndio.
Ukifika hata Katoliki utakuta father ako na kanzu, na kanisa zingine pia bado zinavaa kanzu.
Ndio.
Kwa hivyo tunaweza sema hata Yesu alikuwa ameshiriki kwa hizo dini pia, kwa sababu wewe umesema Yesu alivaa nguo kama kanzu, kama Muislamu, lakini unajua kanisa
Ndio.
Ni Wakristo pia wanavaa kanzu.
Kwa hiyo Legio Maria wanavaa kanzu.
Yes.
Asante. Legio Maria wanasujudu na hiyo kanzu yao?
Hapana.
Hapana. Lakini Waislamu wanasujudu na nini? Na kanzu. Kweli si kweli?
Kweli.
Na Yesu akiwa na kanzu alifanyaje?
Alisujudu.
Kwa hiyo Yesu atakuwa nani? Sisi tukisema anavaa kanzu si hiyo. Tukitaka kutoa fact ya kuonesha Uislamu wa Yesu, we can give you 1,000 examples, 1,000 facts from your own Bible, not from the Quran. We don't need the Quran to show the Islamic, yani mafundisho ya Yesu kwamba ni Muislamu, lakini tutatumia hiyo Biblia kuonesha kwamba Jesus was a Muslim. Shanipata vizuri?
Yeah.
Hatuna tabu, alikuwa Muislamu, ndugu yetu, rafiki yetu, na dini yake ni Uislamu. Sasa kesho utapata nafasi.
Nitatafuta nafasi.
Tafuta sana, alafu ende ufanye research. Alafu uandike maswali gunia kama 3. Sawa?
Haya.
Ubebe, ukishindwa kubeba weka kwa boda tutalipa. Ukuje alafu uulize, sawa?
Haya.
Na mzee wangu pia tunashukuru, ende na amani. Tunaitwa kwa msikiti pale tukasali. Kwa hiyo mkutano unaishia hapa. Kesho tuko saa 10:30. If kuna mtu ako na maswali tunawakaribisha nyote. Kujeni saa 10:30, tunafunga sasa mkutano rasmi.
Mwalimu, hebu mwache mzee atuombee kwa niaba ya Wakristo.
Naam. Haya.
Asante sana. Wacha tuombe kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo tunakusanyika kwa hii mkutano na wenzetu Waislamu. Tunaomba Mungu wao na baraka na usiku zote uwe na nguvu ya kutumikia yeye kwa wakati wote. Mungu uwe nasi pia wakati wanashughulika kila mtu, hata wale wamesikia neno wao na nguvu na wanene wakati wote wakienda nyumbani kwao. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa haya yote, na tunapatia uwe na Roho Mtakatifu kwa siku zote ya maisha zao. Tunaomba haya kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Asante sana. Kesho naomba uje hivyo hivyo tuombee amani katika nchi yetu. Kitabu chako umeacha mzee. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, anta taj'alu al-huzna idha shi'ta sahla, faj'al umurana ya Allah kullaha sahla bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.